Leo tulikuwa tumetembelewa na kamati ya Bunge masuala ya elimu, sanaa, utamaduni na michezo. Tumewaeleza walipenda kujua majukumu ya kazi ya taasisi yetu na utekelezaji wake kwa miaka 5 iliyopita umeendaje. Kwa tumewaelezea kazi tunazofanya, wamepokea ripoti yetu, wametupongeza na kutoa ushauri na maelekezo namna ya kwenda mbele, lakini kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzidishe ile uelewa kwa jamii kuhusu kusudi matokeo yanayopatikana kutokana na utafiti na ubunifu yaweze kutumika kwenye jamii. Kama nchi tunaangalia pande zote kusudi tuwe na uwezo wa kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya hizi emerging technologies, kwamba hizi teknolojia mpya zilizopo, sababu tunasikia sana kwenye vyombo vya habari, tunasikia mitandaoni, lakini nini kipo kule? Kwa hiyo tumeambia kwamba kuna miradi tumeshaifadhili, kila mradi mmoja milioni 150, miradi 7, kwa maana ni milioni 750 tumeingiza hapo kwenye eneo hilo tu. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka miwili tutapata matokeo ambayo yanatokana na matumizi ya hayo akili bandia kwa lugha ya kisasa, lakini artificial intelligence. Kwa hiyo sio tu kwa masuala ya mitandaoni, lakini pia kwenye maisha halisia. Tayari kama nchi kupitia COSTECH tunafadhili tafiti ambazo zinafanyika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa ujumla tumepokea maelekezo ya waheshimiwa baada ya kusikiliza masikio yetu. Pia tulishirikisha, sababu tulisema kwamba tunaangalia masuala ya utafiti na ubunifu. Kwenye ubunifu tunaleta vijana waje kuonyesha bunifu zao. Tunaleta vijana wanne wako hapo nje, ambao mmoja tumemwambia waheshimiwa kwa maana ya kwamba anatengeneza mita za maji, mita janja, ambao kutoka hapa watamuona hapo nje. Huyu ni mnufaika wa Makisatu, na sasa hivi RUWASA walitoa tenda kufanya majaribio nchi nzima mita zake. Kuna kijana ambaye anafanya activated carbon, kwamba ni mkaa unatokana na vifusi vya nazi, ambaye yeye ule mkaa unatumika kusafisha maji, ambayo sasa hivi tumemuunga kwenye mamlaka za maji zote nchini kufanya majaribio. Maana zamani mamlaka za maji zilikuwa zinaagiza kemikali kutoka nje ya nchi kuja kusafisha maji. Ina maana huu majaribio yakamilika, hata tena tunanunua kemikali kutoka nje, kwa maana kwamba tumesevu fedha za kigeni, lakini pia tumeongeza ajira, sababu kijana hawezi kuhudumia mamlaka zote za nchi nzima akiwa peke yake. Ina maana ni kampuni, atatengeneza ajira hapo kwa vijana wengine, atalipa kodi. Kwa hiyo hayo yote ndio tumejaribu kuambia waheshimiwa wabunge kwamba kazi ambazo COSTECH inafanya na matunda ambayo wanaweza kuyaona.